Mpenzi mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata matukio, tafadhali bonyeza kitufe cha kusubscribe kama mshale unavyokuonyesha. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi hiki kitakachokuangazia darasa linaloendeshwa na chuo cha VETA Kihonda katika kampuni ya MERZARIO Tanzania Limited. Katika kipindi hiki utaweza kuwasikia Mkuu wa usalama barabarani mkoa wa kipolisi Temeke Afritanus Sule, afisa rasilimali watu wa kampuni ya MERZARIO Miriam Thomas Nyimbo, Mwalimu William Munuo kutoka chuo cha VETA Kihonda, Joseph William Mshana, Operation Manager kampuni ya MERZARIO, pamoja na wanafunzi na wanufaika wa masomo ya VETA Kihonda. Katika hotuba ya ufunguzi wa darasa la VETA Kihonda, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa kipolisi Temeke Afritanus Sule ametoa ushauri kwa madereva wa darasa la VETA Kihonda katika kampuni ya MERZARIO kuzingatia masomo ambayo wanafundishwa ikiwemo udereva wa kujihami, sheria za usalama barabarani na alama za barabarani. Alikuwa na haya ya kusema.
Sisi hatuwafundishi nyie udereva. Nyie udereva mnaojua. Kuna mtu ana leseni hapa? Kuna mtu ana leseni daraja hii hapa? Sisi tunafundisha udereva wa kujihami hapa tulipo. Yuko mtaalamu mwalimu wa udereva wa kujihami, defensive driving instructor. Sisi tunafundisha sheria za usalama barabarani, lakini sisi tunafundisha alama za barabarani. Tukizimaster hizi alama za barabarani, tukajua zinataka nini na kuzifuata, tukajifunza defensive driving, atakayefundisha mwalimu huyu kwamba ukiona mwenzako ameteleza barabarani, wewe una gari kubwa, usimpelekee bodi, mwache apite kwako vizuri, umeepusha nini? Ajali.
Kwa jina naitwa Miriam Thomas Nyimbo, ni afisa rasilimali watu katika kampuni ya MERZARIO Tanzania Limited iliyopo maeneo ya Karakana, eneo la Tazara. Darasa la kuwafundisha madereva au kuwapa training kwa ajili ya mafunzo ambayo anayapata ataendelea kuwepo kwa muda wa wiki moja. Tuliamua kufanya hivyo kwanza ni kuunga mkono agizo la serikali, kwa sababu serikali imeamua kuboresha sekta ya usafirishaji. Tukiangalia sekta ya usafirishaji, tunaamini kwa kiasi kikubwa inachangia kwenye ukuaji wa uchumi nchini mwetu. Na kwa sababu serikali imeliona hilo, ikaona madereva ambao ndio washikadau wapate elimu ili tuweze kuwazalisha madereva ambao ni bora, ambao watakuwa wanajitambua, ambao watakuwa wanajielewa, watafanya kazi yao kwa ufanisi na kwa weledi ili kuweza kupunguza ajali na kuweza kufanya hii sekta ikakua zaidi na zaidi. Na ndio maana tukaamua kulifanya hili darasa ili madereva wetu waweze kupata elimu.
Pia Mwalimu William Munuo kutoka chuo cha VETA Kihonda amesisitiza kuwa udereva ni kama kazi zingine zinazohusiana na utaalamu, akitoa msisitizo kwa madereva kupata elimu ili waendelee kuwa mahiri zaidi katika kazi ya usafirishaji.
Kazi ya udereva ni kama kazi nyingine yoyote, kama daktari, engineer, sio waliokosa uelekeo. Ndio maana nikakwambia hii truck driving ambayo iko Kihonda ilidhaminiwa na shirika la misaada la Sweden ambayo tunasema ni SIDA, kwa maana ya kuona kuna umuhimu wa madereva kupata kuwa wataalamu kwa kipindi ambacho kilikuwa kirefu. Sasa tuseme ni yale mitazamo tu ya kwamba alikosa uelekeo anakwenda kuwa dereva. Tukitoa mifano kama Afrika Kusini au Zambia au kwingineko, utaona dereva hawezi kwenda shule au kuwa barabarani bila kupita kwenye vyuo vilivyotambulika na kuweza kupata utaalamu ili kuweza kudumisha usalama barabarani, lakini pia na mizigo ile wateja ifike salama na haya magari yawe na faida zaidi kwenye hiyo sekta ya usafirishaji.
Utakuja kuona mtu anataka asome leo gari ndogo, lakini baada ya wiki naye apate na leseni kubwa kuendesha semi trailer. Lakini tunatakiwa tukumbuke kwamba zile level ambazo zimewekwa na serikali na kisheria kwamba utaanza A, D, baada ya miaka 4 utaenda kupanda daraja, labda uende kwenye E, baadaye utabadilisha tena kwenda labda C au C1 au C2. Ilikuwa ni utaratibu na ni utaratibu mzuri kwa maana ya kumkomaza mtu kuanzia chini kwenda mpaka level ya juu, akiwa anaweza anakuwa mahiri kwenye maeneo hayo ya transportation.
Na Joseph William Mshana, Operation Manager kampuni ya MERZARIO, amesema kupitia mafunzo haya ya VETA Kihonda wanatimiza wajibu wa serikali kwa kuwasomesha madereva.
Kwa niaba ya MERZARIO tumechukua maamuzi ya kuwasomesha madereva wetu. Sababu kuu kadhaa. Moja ni kutimiza wajibu ambao serikali inataka madereva wawe na vyeti ambapo vitawasaidia wao kwenye kuhakiki leseni. Lakini pia faida nyingine kwa madereva wataipata kwa sababu wataongeza ujuzi katika upande wa matumizi wa mafuta. Wameshafundishwa namna ya kutumia breki vizuri, namna ya kutumia gia vizuri, sehemu ya mlima, sehemu yenye kona. Maanake hivi vyote vitawasaidia wao kwenye kutumia mwendo wa gari vizuri na hivyo kuepelekea matumizi ya mafuta kutokugombana na kampuni kila wakati.
Wanafunzi na wanufaika wa masomo ya VETA Kihonda katika kampuni ya MERZARIO wanaeleza faida ya masomo pamoja na kutoa ushauri kwa madereva wenzao namna kuweza kujiunga na masomo hayo.
Kupitia darasa hili la Kihonda nimejifunza darasani ambacho kitu kama mimi kwamba kujua na kutambua umuhimu wa barabarani, tofauti na mwanzo nilivyofundishwa udereva, nilikuwa naendesha lakini kuna kuchanganua zile alama nilikuwa bado sijapata ufumbuzi. Na cha pili nimejifunza udereva kujihami. Udereva kujihami nimejifunza kupitia katika makundi matano ambayo kuna mchanganuo, kuna kuona, kutambua, kutabiri, kuamua na kutekeleza. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa dereva ambaye anaendesha barabarani lazima awe navyo kichwani, ili endapo itatokea tatizo lolote, kwanza lazima katika akili yake awe na maamuzi hayo.
Udereva wangu niliupata kwa kawaida kwa utaratibu wa kama tunavyojua ni wa utani boy, bila kupitia kupata elimu ya kuendesha gari na nini, lakini kupitia hivyo nilifanya kazi kwa muda mrefu. Lakini kutokea sasa hivi tunaona serikali imekuja kidogo imekuwa kali kutoka madereva wasome katika kusema namna hiyo. Tuliona kama vile labda ni vita serikali na sisi, lakini mwisho wa siku baada ya kuingia darasani na kumsikiliza mwalimu nikaona kweli kuna vitu vingi sana nilikuwa sivielewi, lakini kupitia hili nimependa sana na nimepata kujua. Kwa nilikuwa na shauri vile vile madereva wenzangu ambao labda hawajapata elimu, walikuwa bado wanaendesha magari kwa uzoefu, kwa mazoea, kwa sababu kweli tulisafiri sehemu mbalimbali, tumeshuka milima, tumepanda milima, tumeingia nchi za watu, lakini tulikuwa tunaendesha gari kwa mazoea. Kuna baadhi ya alama tulikuwa tuzifahamu kabisa. Kupitia VETA Kihonda tumepata kitu sio kidogo, japokuwa tumechelewa kupata hii elimu. Tujiandae kwa sababu baada ya muda dereva atakuwa ni lulu, kwa sababu utaratibu wa serikali umeshabadilika. Kwa hiyo ule ujanja ujanja wa nini wote utakuwa hakuna. Kwa hiyo kupitia jeshi la polisi nao vile vile wao wamesema wamejisafisha baada ya kuona kuwa kuna mistake nyingi sana kupitia jinsi leseni zinavyotoka. Sasa baada ya kujisafisha sasa wamekuja upande wa pili. Kwa hiyo kuhakiki pia sisi tulikuwa tunalalamika kwamba kwa nini tunakuja kuhakikiwa wakati tumeshaendesha magari muda mrefu. Mimi nilikuwa sielewi maana yake, lakini alikuja RTO wa mkoa wa Temeke kusema kweli akalifafanua hili jambo vizuri, mimi nikawa nimelielewa.
Kwa majina anaitwa Mr. Noel Rafael Chawala, ni dereva wa heavy duty truck kutoka kampuni ya GSM Tanzania. Yeah. Ndugu madereva wenzangu, niko hapa katika kampuni ya MERZARIO kuweza kuja kupata mafunzo ya udereva, mafunzo stadi kutoka chuo cha Kihonda VETA Juu ya mafunzo ya udereva mahiri. Napenda kutoa wito kwa madereva wenzangu wote nchini Tanzania, kutokana na serikali yetu ilivyotoa tangazo kuwa na umuhimu wa madereva kuweza kutaalamishwa, kupata elimu ili tuweze kuwa na ujuzi na uweledi na mienendo inayofaa katika tasnia yetu ya udereva. Na watoa wito kwa madereva wenzangu, hii elimu ni nzuri, ni nzuri sana kwa sababu elimu haina mwisho.
Kwa jina naitwa Msafiri Josia, natokea kampuni ya Sahan. Mimi ni dereva. Nimekuja hapa Merzario kampuni kwa ajili ya kuja kusoma. Kwa hiyo ushauri kwa madereva wenzangu na washauri, kusoma inawezekana. Ule udereva wa mazoea tuache. Karibuni sana Merzario. Pia elimu inaweza ikahama leo Merzario, kesho Lake Oil, kesho kutwa Mount Meru. Kwa popote tutakaposikia fursa, madereva tujitokeze kwa wingi tukasome. Asanteni sana.
Ushauri kwa waajiri wetu wajitahidi kuwaita Kihonda waje kila kampuni ili waje kufundisha madereva wao, na wao wapende sana kwa ajili madereva ambao wameshasomea swala hilo. Asanteni kwa hiyo.